Welcome back to the Mamboo Podcast episode, whatever episode it is. I've forgotten which episode it is. So today we're just chilling. Today is just a chill episode. Leo hakuna mambo mingi. As always, this episode was sponsored by 5G Reality Channel. And yeah, they use their services during online, during funeral programs, online, such stuff. So kama unatafuta, I think I've marketed it enough. So kama uko interested in hizo services, unaweza zitafuta. Also sponsored by Scents by Mamboo. As you can see, Scents by Mamboo, we sell scents here. We do all type of colognes. Sikia vile inanukia buda. Sikia, sikizia, sikizia. Kali.
Kananukia.
Hii inanukia hii. Hata tupake huku, tukupake pia wewe usikizia. Was the Scents by Mamboo as always. Nauza makolon, so remember to promote me.
Ni cologne.
Hii ni cologne, hii cologne scent.
Ni cologne.
We scent yako favorite ni gani? What is your top one yenye ushafikiria the best scent ushaitumia?
Ah, mimi siko hiyo sekta ya nini.
Hujaingia? Ah, basi acha tuseme deodorant. Deodorant unatumianga?
Ah, like hebu niambie.
Hizi cologne, deodorant ni hizi ma cologne, ma roll-on, ma hizi za kuspray, hizi ma za kuspray.
Ah. No. Ah,
Gani ushaitumia the best? Ama pia utumiangi?
hadi mi siangaliangi. Imagine mi nachukuanga tu yoyote yenye inanukia vizuri.
Hadi wale watu wanaka tesa. Unafanya tu hivi. Unachukua tu la paka.
As long as inanukia, mi sijai kuwa na consistent type.
But hiyo ni crazy though. Huyo mtu anafaa kuwa mimi na feel like the best scents za wanaume ni hizi zenye zinaitwa woody scents. Unasikia woody scents?
Ah.
Woody scents hizi zenye zunukia kama zunukia, you see venye a chill room inaweza nukia.
Okay.
Hizi zunukia kama, sijui nakwambiaje, ni kama ka cinnamon, iko na ka sort of aromatic, though wood sana sana si aromatic, inakuanga some very chilled cologne. Unajua, kwanza kazi usikize zile cologne wazungu hujipaka. Kama zile wazungu hujipaka zikuwa zimechiliwa. Eh? Hizo cologne za wazungu zikuwa zimeweza manze. Anyway, today I'm in the podcast with the one and only, atajiintroduce, ajitusalimia, atuambie 1 2 3 as we proceed manze. Talk to us, man.
Hey guys, mi naitwa Kit. Yeah, nafanyanga pia design. You can find me at Graphkitlab. I think utawekea spellings hapo na link. Yeah.
Yeah. Shout out to Graphkitlab. Ile kazi yote safi unaonanga kwa page zangu hizo ma icon manini kata si bumse. So genius in the making, man. Na sote ni ma genius. So ni genius collab ya geniuses inakuwa explosion of geniuses manze. So leo tuna chill tu, leo hatuna any story mingi, hatuongelee mambo ya sijui ya business nini. Acha tuongelee kuhusu life. So wewe niambie tu kwako, wewe kwako life, wewe una passing life aje? Like life wewe kwako, what is life to you ukiweza ulizwa? Kuna wase husema life is for memories, life is for life kwao ni kufanya kazi ndio wanafurahia kufanya kazi. Wewe kwako life, what is life to you?
I think life ni kitu yenye unapenda, I think, I guess. Kuachieve maybe a certain thing. Yeah, alafu ku have fun. I guess life ni what you think of it.
Life is whatever you think. Or whatever you think of.
Okay, in a positive way, see a bad way. I think, but life at some point pia inakuanga like ufanye vitu zenye at least zina nini wenye environment yenye as in okay, nilikuwa nataka kusema life at least unafaa kufanya kitu yenye na like ina affect in a positive way watu wenye mko karibu na wao.
Yeah.
Yeah.
Interesting. So life, nimesikia kitu umesema that life pia ni kwa fun. So like mi na feel like life is whatever you make of it.
Yeah.
Life is whatever you make of it. Hakunanga like manual ama hakunanga like msee anafaa kuwa like doing this and this. Hakunanga penye unajua mimi husikia watu wakisema ati huyu jamaa aliandikwa akuwe msanii, sijui akuwe pilot, sijui akuwe nini. Hakuna kitu kama hiyo ishaifanyika mahali. It is whatever you do, si ndio?
Yeah.
Like wewe nikuulize, wewe ukiwa mtu ulikuwa unataka kufanya branding?
Hapana, mi hadi sikuwa nafikiria kitu kama hiyo.
Wewe kitu ulikuwa unataka kufanya nini?
Mostly nilikuwa napenda art, alafu nikafikirianga maybe nikiwa high school nikafikirianga naweza i make into something more active like animation.
Art.
Nikafikirianga maybe nitafanya animation and all, lakini unajua ukiulizwa shule unataka kufanya nini, kazi yako ni kuongea tu pilot. Yeah.
Pilot, doctor, sijui nini.
Lakini mi nilikuwa mkatili. Like unaulizwa unadai kwa nini, unasema kitu kama astronaut. Lakini unajua Unajua kwa mind yako like, ah, mi sitaki kuwa astronaut, mi najua tu kitu yenye nitakuwa.
Kid astronaut ni crazy.
Yeah, like mi niko nataka tu kuwa animator, ni have fun na life yangu, no?
Yeah. Ku create life in the form of art.
Yeah.
I think mi nasemanga that is the greatest gift that God could ever give a person.
I think in expressing most things that people come hiding to themselves.
For sure. For sure. Msee akiweza kuexpress, na nijui kitu nilinotice si wasee wengi wako nayo. Like wewe ukipata, ukidiscover wewe unapenda whatever artistry unapenda, either ikuwe ni music, art, animation, whatever. Not everybody is given that gift. Actually watu kidogo sana wanakuanga na hiyo gift ya kufanya hivyo.
I think inakwanga like unafaa kwanza ujijue, I guess.
Interesting.
I think any form of art.
Ni Inaitangwa self realization. So kwanza unajijua ndio ujue kenye unapenda.
Okay, unaona vile unasema like si watu wengi wanakuwa na hii gift ya like umesema gift ya
Gift ya art. Whatever art it is, art is everything. Whatever art is, the art of farming, the art of singing, the art of dancing, the art of everything.
Okay, nilikuwa jaribu kumaanisha I think kuna certain way of understanding yourself ndo uelewe like how to make your life interesting.
So unaona hiyo kujielewa ni aje? Unaweza tuambia? For like, okay, kama wewe, let's say for instance wenye ulikuja kujua you're good at art. So wewe kurealize hiyo kitu ulirealize aje?
Okay.
Because somebody can ask you, mtu akakuuliza, it's the same way I've asked you, like let's say somebody ameangalia Graphkit maybe on the internet, aka fall in love with what you do. And they ask you, "Bro, you inspire me." Because sahi wewe ni brand, wewe already wewe ni creator. So kuna msee ataona, I think hata ushapata na hizi vitu already, si ndio?
Yeah.
Si ulikuwa unaniambia sijui ulipata na Mrasha, sio atapenda, eh? Ngoja tupatie hiyo story ya Mrasha kwanza.
Zingine ni confidential.
Oh, the Confidential. Oh, the confidential. Sorry, sorry.
Yeah.
PG, PG, PG. Confidential, confidential. But as I was saying, basing on what you said, that what you've told me before when you've had our conversations is
I think inakujanga na interest. Yeah, I think your realization inakujanga na certain kind of interest. Yeah. Unajua kuna hao wasee wenye fulani wenye umake documentaries kwa YouTube. Unapata wamefanya like maybe wanapenda video editing pekee, lakini umepata wana make like video editing from maybe a certain year to a certain year, unashindwa kwani msee hachokangi. I think hiyo interest inakuanga tu fun ku make life feel vile unadai, like interesting tu.
Kufanya Feel vile unado. Alafu that is very good. I like hiyo kitu umesema. Also, I thought also kusema that people don't really realize that hii maisha tunaenda kudedi. Sijui kama usha realize. Acha tuanze na wewe. Wewe usha realize hivyo?
Ni scary.
Eh?
Eh.
Si scary, buda. Mi acha niwaambie ukweli. Mi actually acha nikushow the truth. Mimi I'm never scared of anything because I've already made terms with death. How make terms with death ni I'm not scared of death, I'm not scared of anything because if it is bound to happen, it will happen. So why should you be scared about it?
Shida ni ujui siku hiyo.
Una get? Like ujue usijue, it doesn't matter because it will happen. It's the same way na
But unajua ukiwa ambitious inakuwa scary sana. For example, ukiwa ambitious inakuwa scary sana.
Yeah, for sure. Kweli kama Kama sahii hata nikiza dedi sahii nasikia vibaya juu sija accomplish kenye na get kwa unasema. Kuna hiyo scare.
Lakini huwezi sikia vibaya ukisha dedi.
Eh, you see, unasema huwezi sikia vibaya because it doesn't matter at the end of the day.
Lakini unasikia, unajua ukibring hiyo topic ya death na bado una feel like uko na so much to accomplish. And naona hapo ndo nilikuwa sema iko scary kiasi.
Yeah. Ni scary bila sema okay, mi kwangu acha niseme tu kweli. Mi personally, I don't really care. Ni nini because nisha make hizi terms because mi nimeona wasee Wakilive very, very miserable lives in the name of ati they are scared of, they want to do things with their life. Unajua msee ana go out of his way sana ku accomplish things, lakini we all bound to die.
Hiyo ni kuchase validation
Una chase validation.
Ya social media.
Una chase validation, hata si social media, una chase validation everywhere.
Bana.
Because at the end of the day, hatujui the time, hatujui when the place, hatujui the time, place and the venue, whatever hiyo ingine inakuanga.
Ushaona nilikuwa sikia story fulani ya mjamaa fulani kwa TikTok, alianzanga na TikTok. Anakula like kila kitu. Alafu akakula sijui hadi maspider, alafu akaanza kuvura.
Au ya boys wa nini?
Akapelekanga hospitali, sijui kuliendangaje. Simkumbuki vizuri, but nilikuwa nasikiza tu hizo story. Yeah.
So wacha niwaambie, mi nakuwa na hiyo ideology yangu ya mi I'm not scared of anything for sure. Hata sasa hii kitu itokee hapa, hata mwezi wakuje, and I'll fight for my life, lakini sikumaanisha ati I will be. Kwanza hiyo ndio itakuwa mbaya because me I'm not scared of dying. Hiyo naweza ogopa kudedi. Mimi siogopi. Ii, like, yeah, naingia na wewe hivi, yeah. Ati juu umeenda snake park umeona nyoka, mimi siogopi. Nachukua hiyo python hivi, wewe ni nyonge kwa unaninyonga. Unarada? Because we feel but let me now explain my point. That's however because the altercation of what I'm saying ni you get to live the fullest life that you can live. Una get? Because if you become fearful, hautawahi accomplish anything. Usha notice hiyo kitu?
Yeah. Uko na bucket list?
Bucket list.
Yeah.
Niko na bucket list.
Unadai kudo?
Bucket list yangu hii mwaka, acha tuseme hii mwaka, bucket list yangu tu ni ku make podcast yangu go crazy. Hata si go crazy, nataka ni accomplish, nataka nifanye like 50 episodes by the time mwaka inaisha. That is the only na maybe content yangu on my platforms nisukume, nisiwahi give up.
Okay.
That is the only thing on my bucket list, by the way.
Okay, like na life pia.
Na life.
Yeah.
Life tu labda kutravel. Nataka kwenda nataka pia ni buy beach house. Nataka kwenda buy beach house, alafu nikibuy beach house, yeah, maybe ni travel 1, 2, 3 countries zenye napenda, zenye niko interested ku travel. Yeah. Alafu sasa Mungu akiona ni sawa. Akiona masaa ikifika, time ikifika ni kusepa.
Kitu poa.
Wewe baki wewe yako uko na nini?
I think pia mi yangu ni adventure.
But that has to be kuenjoy.
Adventure na kuenjoy. Yeah.
Kuenjoy maisha hapa madem zote zote.
Fun. Have fun, si madem exactly, but
Bila feeling madem wanakuaga sauce. Wanakuaga ni kama vile kuna ugali sauce, ni accompaniment.
Napendanga ma risky activities kama unaona skydiving.
Bas, chikava hizo.
Bana.
Ama ile bungee jumping.
Bana, sasa unaona.
Bungee jumping uko hapo unaruka wii.
Wenda ukufa ukifurahi.
Hiyo nao kidedi hiyo utakuwa umetii. Ama vingine nataka kufanya ni rock climbing. But sasa kuna hii rock climbing ingine nilicheki kwa US, hawatumii hizo magias.
Yeah, hapana.
Huko ujaona hiyo? Iko.
Ni how tall?
Unapanda mountain, ni kama mountain hivi.
Eh.
Yeah, ni kuna iko.
Iko nini? Iko like iko slope.
Iko steep hivi. Inakaa kitu. Unajua ushaisikia Grand Canyon?
Yeah.
Hiyo Grand inakaa kitu imeenda hivi straight. So unapanda hiyo mountain, hata si mountain ni canyon. Canyon ni hizo inaendanga hivi alafu inakaa tu inakuwa tu irregular. Unapanda hiyo bila nini? Kwanza hapo Red Bull wakikuona hapo. Sign him, sign him, sign him. Eh?
Hapo si labda kabla uclimb usign death certificate.
Juu hapo ukishuka brave, hapo ukishuka kusha wewe.
Bana.
Wewe, that is sasa ndio nafanya hiyo side iko na imagine hiyo adrenaline iko hapo.
Yeah, hapana.
Hiyo adrenaline ni crazy.
Bana.
Ama ile adrenaline ya kudrive fast cars. Unafinya gari inapepea.
Ama ufike pale juu angalie chini. Ufreeze hapo.
Wiu, unashuka. But that is interesting, man. So like life ni ya kuenjoy, man. Tuko hapa for a short time and as long as ukiamka upate you are alive, hiyo ni kama ka bonus. It is a game unapata ka extra life. Hiyo ni extra life. So umepata extra life ya leo, enjoy leo. Kesho ukiamka unapata extra life ingine, chukua. Mpaka ile siku yenye maybe utalala uamke ama kitu ifanyike.
Na ukiona mkidi.
Masaa ya kuisha. Ukiwa na mkidi. So ukiwa na mkidi sasa.
Sasa unaona.
But so unaona, you see my analogy yangu ni juu mimi na ride solo.
Me, it's me and myself and I. But sasa I think ina come different na mzee mwenye anategemewa. Like sasa kama mama yako, sasa pata mama yako akiongea vile mimi naongea.
Bana. Hawezi.
Mimi naongea from a point of freedom. Mimi niko free with my life. Mimi naweza do anything. Hata sasa nikiamka sasa niende Mombasa, nobody will ask me. Una get. But sasa kama uko na bibi, uko na mtoto, So inakuonyeshaje pia freedom? Hebu tuambie kitu kidogo. Una feel freedom ni kitu ya maana? As a man, una feel like freedom inafaa kuwa, unafaa kuwa independent and free?
Like in what perspectives?
Like okay, lacha tuulize. As a wewe unataka kuwa free like for the rest of your life, wewe ukivision your life yako, do you want to be free ama unataka, because ukiolewa si utakuwa umefungwa. Ukipata mtu utafungwa, si ndio?
Mm.
But nauliza sasa, wewe unaweza taka hiyo kufungwa au kuwe free for the rest of your life?
Eh, hata ikuwe balance. Unajua hadi ukiwa na mtoi, ukiwa umeolewa, itakuwa balance kiasi, utakuwa na freedom at some point.
Eh, mzazi wako ako na freedom.
But
Swali mzuri. Mzazi wala usijipatie hiyo ni kujidang cheki. Kuna ile na sex
lakini hiyo loneliness yenye inakujanga na freedom, man, huoni kama utakuwa so depressed?
Zii, buda, zii.
Utakuwa so depressed, man.
Mimi nasemanga loneliness ni state ya mind. Ni emotion.
Azi.
If an emotion if I,
Psychology inasema huwezi kaa peke yako.
Ai buda, unaweza. Mi kuna walikuja mi ndio study number one.
Zii.
Kukaa peke yako. Okay, kuna kukaa peke yako na kukua lonely. Kukaa peke yako ni kama vile naweza kuwa kwa keja yangu na kasolo.
Siku moja utaitamani mkidi.
Eh, mkidi, sijui.
Sasa unaona?
Mazejo. Hiyo ni hiyo nayo hapana.
Okay,
Mimi sioni. Acha niseme ukweli.
Hapana,
Acha nisidanganyane. Mimi sioni. Sioni vibe. Mimi nataka kuwa free, bro. Mimi nataka kuwa naamka tu hivi leo, bro, na kwa like manze niko na pesa. Acha niende Diani nikachill.
Mi bibi ndo sijui, lakini mkidi naona
Lakini sasa utapataje mtu na una mkidi? Utapataje mkidi na Kuadopt?
Kuna vitu mingi unaweza fanya. Okay. Kuna saa ingine msee anataka Mkidi, yes, unaona surrogacy ama vitu zingine.
Ama surrogate. Vile kidi vita fi. Mimi sasa mimi sitaki hiyo story. Sitaki hiyo mambo ya mawife sijui na manini, bro. Nataka tu kuwa free, bro. Hii life ni fupi sana.
Siku moja utajipata ushangae. Tukuone hapa kwa podcast yako na
Bro. Niko na hivi na mtoto hivi nafanya podcast na yeye.
Unaona vile una introducing hapa mambo sense. Hiyo sasa utakuwa
Wa, hiyo itakuwa noma.
una introduce mkidi hapa.
Hiyo itakuwa noma manze. But mimi nasema, but unajua pia tuwezi jua future iko aje. I'm just speaking from a point of ignorance. Lakini I'm just speaking, just I'm talking shit, lakini hatuwezi jua venye future itakuwa. But as of now venye mimi naona future yangu ikiwa, sioni penye. Juu mimi niko na dreams zingine crazy, man. Na sioni venye, sioni juu mimi na feel like this is my own perspective. Mimi na feel like ukishaanza kujikaf na mambo ya marriage, kuisha wewe, bro. Because listen my point. Huu mtoi, number one, mtoi atakufunga. Hata huyu mtoto ukipata hata bila wife atakufunga. Number two, pia upate huyo wife. Ah yeah, kuisha wewe, bro. Yeah, whatever freedom. Sasa huwezi unajua sasa una vile sasa unaweza amka na ngodha yako uende utembee kwa keja yako hivyo. Utakuwa unafanya hivyo. Mwenye umezoea ati kuacha kitambaa pale, una hiyo kitambaa ya kupanguza meza ndio unaoga nayo. Hiyo vitu unafanyanga, hizo vitu hizo fanya mwanaume anabambika. Hizo utaifanya. Sikia ingine, utoke hapa uende unataka kwenda maybe mimi nimekuinvite na kushow kama bro tuende drinks. Unaanza kuniambia acha niongee na wife. Kuna mimi mwenye natoka tu kwangu nafunga chui natoka na yeye. Na kuna wewe mwenye unasema acha kwanza niulize bibi kama anaweza, wewe unataka kunisikizia nini?
Si lazima uongee naye.
Ati sikia huyu. Si lazima utalala kwa couch, utaambia watu nini wewe?
Like,
Utaambiwa rudi huko kwenye umetoka.
Unamwambia tu nimeenda pale fulani. Ah, unamwambia tu nimeenda kwa best yake. Si unaenda. Lazima umwombe ruhusa.
Eh, lazima.
Si lazima.
But lazima umwambie. What I'm trying to say, lazima umwambie.
Ah, kumwambia nao ni poa.
Lakini sasa unajua baboi, lazima utamwambia. Buda, wewe unajua wanawake wa sahi. Wao sio sisi hao si kama wale wazazi wetu ama wamama.
Na sasa au sahisi wanasemanga ati wao pia wataki like kuambia sijui mtu wake sijui ametoka.
Wa time Lakini acha nikushow. Wewe unaonaje? Mimi na feel like kuna a lot of confusion in the air.
Ati 50-50.
Hii mambo imekuwa confusing. Hii mambo ya relationship.
Mambo ya relationships imekuwa mostly confusing.
Hey.
Unasikia ma Gen Z sasa ndio wako mostly single than any other generation.
Na una feel ni kwa nini?
I think ni siko sure, lakini watu wengi, I think ni reasons tu mingi mingi. Watu wengi wana complain about sijui feminism na wasichana. Maboys sijui tuna complain about nini. Maboys wengi wamenyamaza, lakini
Na boys, maboys wamenyamaza jo.
madem kazi ni kuongea kwa kila pahali.
Mimi kama unaingia TikTok. Mimi nashinda TikTok unaingia kwa unaona madem. Kwanza kuna yule dem akisema ati Nairobi has no handsome men. Mimi hadi nilikaa hivi nikashangaa nini inaendelea hii mtaa. Alafu niko ingine niliona ati dem, uliona hiyo ingine ya juzi madem wawili wakisema ati huyo boys kama akununuliange kitu huyo si mwanaume. Huyo si, uliona hiyo au baba wawili?
Sasa unasikia kuna conflict between the genders.
Kuna conflict kubwa sana. Na whoever is controlling the narrative anafanya kazi safi.
Social media.
Whoever is controlling the masses and akomboka.
Na podcast.
Ma podcast kadha. Eri, hii podcast yangu ndio inabamba hii, si ati hii yangu inanga takataka kama hizo, sijui ati oh women oh. Hii yangu ni vibes.
Hautakuja at some point uanze.
Ah bro, hii yangu kwanza nataka hata niwapigie juu ya mti. The next podcast I'll be on a tree up there. Mi na feel needs a lot of nonsense mazee. But mi na feel shida. Shida ilianza from tangu wanawake wapate hiyo liberation of mind yenye walianza kuona pia wao sasa washakuwa kama wanaume.
Independent.
Because there will never be a time wenye mwanaume na mwanamke watafanana. But that is where the difference is coming in. Because huyu msee anaongea hivyo because ana feel ako justified. Because ana feel I own the right to say what I have to say. Of which pia ni mbaya because hebu sasa imagine kama sahii kuko hivyo. Hata shida si sahi, shida sahi hata kuko sawa, sahi at least unaweza pata dem mzuri 1 2 3 Mungu akujalia. Imagine hii generation ina come. Magen inaitwa Gen Alpha. Gen Alpha. Hao watakuwa wanasema nini? Hey, hao watakuwa labda wanasikia ati mtu amewata dildo yake anasema, "Hey, me I'm in love with my dildo msee." Because it's crazy though.
Kila mtu ana have relationship na kitu yenye anapenda.
Manze, wengine wanapenda dogi, wengine wanapenda sijui. Tena dem mwingine akisema ati mimi am a dog mom. Hey, ati dog mom. Wewe wewe. Hey, lakini watu wako na mchezo. Ati mimi am a dog mom. Hey, hadi unashangaa.
Wale wenye wameoa crocodiles.
Watu wengine wameoa crocodile, mwingine niliona ameoa sijui nini. Mwingine niliona ati ameoa boy lakini huyo boy ameconvert kwa mbwa.
Mwingine ati
Anamshika hivyo kwa na leash, huyo boys anashika, huyo dem anashika huyo boys ako na leash hivi, anakaa dogi. Anatembea hivyo on his 4 feet hivyo.
hayo ni ujinga.
Unaona sasa? So hiyo ndio problem, kila mtu ana feel ako liberated. But mimi nasemaje? Mimi pia nasemanga hivi. Juu kama mimi nawaambia mimi nataka kuwa free. Mimi nasemaje? Kila mtu apige shughuli yake. Wewe ukitaka kuwa dogi, unataka kuwa sufuria, unataka kuwa kijiko, wewe do kenye unadu. Hatujali, wewe fanya kile unataka.
Sasa life kwako ni freedom.
Life to me is freedom. Bro, freedom means everything to me, man. Freedom, everything. Freedom and independence is everything to me. That means the world to me, man. Si ati nini. Sijui hapo mtaa mnasemaje. Wote wewe hebu niambie nini hapo kwa comment. Wewe una feel hii life nini na kumvalue sana?
Ngoja usikie vishanga.
Visanga, wengine watasema love, wengine waseme nini, wengine waseme nini, wengine waseme pesa. Mimi kwangu hata pesa si kitu. Mimi kwangu pesa hata si ati ni kitu yenye hufanya naamka asubuhi. Mi kile kitu hudi drive asubuhi ni kuamka, najua napenda kufanya content, hii type of. Hiyo ndio hiyo freedom ya kuamka na kufanya what I love.
Yeah.
Hata kama inilipi, sijui hakuna mtu ananilipa hata hii podcast. Kama YouTube sijafika mahali ya kulipwa na sioni nikifika ile time soon. Labda kama next year huko kama 2028 ndio ndaanza.
Tafika tu.
Najua nitafika. Ndio sasa unaona hiyo freedom sasa. Hiyo kitu ya kufanya msee anaamka, ana feel yes. Lakini imagine kuna msee kama mimi, same age as me, same everything as me, anaamka asubuhi, anashangaa hii life ni gani tu.
Bana.
Juu anakomboka ataki, ananyanyaswa, mambo mtaa, nini. So that's why mimi niko thankful for my life juu niko na freedom. Uko thankful for your life juu ya nini?
Pia mi I think niko thankful in my life juu nafanya kitu yenye nataka, kitu yenye napenda.
Watu unajua, acha nikushow, watu understanding how free that is. Kama uko free, uko na freedom ya ku liberate, unaweza expertise mind yako mpaka usikie mpaka mind yako explode.
Yeah. Yeah.
Na hiyo si freedom wasee wengi wanaeleza kunini. Anyway, wasee, that has been a vibe, man. Ya leo imebamba, man. Leo imeflow kuflow kuflow kuflow, man. Nataka Kit atuambie tumpate wapi kwa socials. Market as we close the podcast, manze. Today has been a vibe. It has been a vibe. Nimeenjoy, manze, nimesikia roho imefunguka. Nimefungua roho leo tukasema 1 2 3 things. Passing the mic to him atuambie 1 2 3 things alafu tufunge pod.
Okay. Mi nafanya branding, that is business to business. Business yako maybe kama haina any kind of like identity ama unataka strategy, watu wengi hukuwa pia na business iko na tu iko na tu AI like visuals.
Strategy. True.
Okay, in overall nafanya branding. Mkinitaka kufanya branding, any kind of business, mnaweza kuja kwangu. Social media ni Graphkitlab na email ni graphkitlab@gmail.com. Everywhere you can find me at Graphkitlab. I wish you well.
Thank you. Peace out, manze. Remember to follow Mamboo on all platforms. I'm on all platforms: TikTok, X, Facebook, Instagram, WhatsApp, zote, hata Yahoo, hata LinkedIn, zote niko.
Kuna Yahoo.
Niko na baadaye nilikuwa na account yangu.
Yes, ni kitambo.
Hiyo hata think ilifungwa. Anyway, shout out to you guys, man. Thank you so much for supporting. Thanks so much for the love. See you on the next episode. Bless up.